Mtazamaji wangu wa Undugu TV, wali gani asubuhi ya leo? Tangia hiyo siku ya jana vile tuliweza kuachana, ninaamini na kujua ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa na mwili wako ukiwa unapitia mambo ambayo unaona ni magumu mbele zako, huwa ninakukumbusha tu uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na huo waitu. Basi tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni asubuhi mpya kwetu, siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kutufundisha hilo neno, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Kwa asubuhi ya leo, karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni Jumatatu njema ambayo Bwana ametupa kuamka vyema na kuwa na siku njema, na ni kumshukuru na pia kusema ni asante kwake, nikikukaribisha katika siku yetu ya kwanza ili tuweze kuingia katika neno la Bwana la asubuhi ya leo. Karibu ili tuwe pamoja na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu uliye muumbaji na Mungu uliye mtakatifu, jina lako ni takatifu na wewe ni mkuu. Asante Bwana ni kwa sababu ya asubuhi ya leo na siku ya leo ambayo Bwana umetupa na pia umempa mtazamaji mpendwa. Naomba katika jina la Yesu ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tutaenda kulisikia siku ya leo, ukanene nami na ukanene na mpendwa mtazamaji. Na hata Bwana tuendapo kuona mwisho wa neno lako, tutakushukuru na pia kuliinua jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Siku ya leo tutasoma neno la Bwana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu cha 7. Tutasoma mstari wa 11 tufike mstari wa 14. Mstari wa 11 tufike mstari wa 14. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Hivyo Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulio yaomba, na mahali hapa nimejichangulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru zinge kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Neno la Bwana kama vile tulivyoisoma wakati huu ni baada ya Suleimani kumaliza kumjengea Bwana hekalu. Kama vile tunavyojua, baba yake Daudi ndiye aliyekuwa na agano na Mungu ili akaweze kujenga hekalu lake Bwana. Lakini kwa sababu ya matendo aliyoyatenda, tuliona ya kwamba katika maandiko tunaambiwa kwamba Bwana alimwambia ya kwamba hataweza kumjengea hekalu, lakini akamwambia kwamba kunaye atakayetokea katika nyumba yake ili akaweze kumjengea hekalu. Na tunaona ni Suleimani ambaye Mungu ndiye alimchagua ili akaweze kumjengea hekalu lake. Neno letu ama topic yetu ya siku ya leo ni kwamba maombi yanafanya kazi. Maombi yanafanya kazi. Tukitazama katika maandiko matakatifu tunaona mtumishi wa Bwana baada ya kujenga hekalu aliweza kuweka maombi mbele yake Bwana.
Na maombi yale ambayo aliomba katika mahali pale patakatifu, aliomba maombi ya kuyakabidhi mahitaji ama maombi ya kuweka mahitaji yake mbele zake Mwenyezi Mungu. Na katika mstari wa 11 ambao tumeusoma, tunaona ya kwamba Mungu anamtokea Suleimani usiku. Na kwa sababu Suleimani alikuwa ameyakabidhi yale mahitaji mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu alimwambia ya kwamba nilisikia yale uliyoyaomba ukiwa mahali pale patakatifu. Nilisikia maombi yako uliyoomba ukiwa mahali pale patakatifu. Na ni kwamba akaambiwa na Mungu ya kwamba na kwa maana nimesikia, hakika nitaweza kuyatimiza maombi yako jinsi ulivyoomba. Nitaweza kutimiza dua zako jinsi ulivyozileta mbele yake Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa na maandiko ya Mungu ya kwamba Suleimani aliyekabidhi mahitaji. He meant some petition to God, and now God was responding to Solomon's request. Katika maombi yake yale Suleimani alikuwa anamuomba Mungu. Mungu alikuwa tayari ili kuweza kujibu, ili kuweza kuyatimiza maombi yake Suleimani. Na tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Suleimani hivi, God declared that if the nation would be afflicted by disease, pestilence or drought, and then the people of God repent by coming together to seek his face, he would hear and heal their land. Unaona, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba katika maandiko ama katika usemi wake kwa mtumishi wake Suleimani, anamwambia ya kwamba, na huu ni mstari wa 14, anamwambia ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Unaona, katika maombi ama katika sehemu tofauti za kupeana maombi yetu, Mungu kuna mambo yale ambayo anazingatia katika maombi ya mtumishi wake. Na kwa maana tunajua ya kwamba maombi yatafanya kazi, lakini je, maombi yatafanya kazi kwa njia gani? Kwanza Mungu anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Wakati ule ambao tunakabidhi mahitaji yetu, tunapoomba Mungu, kitu ya kwanza ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu, anahitaji kuona mtu ambaye amejinyenyekesha mbele yake. He needs somebody who will humble himself before him. Mungu anahitaji mtu ambaye ni mnyenyekevu. Wakati ambao ninaomba, wakati ambao unaomba, ili maombi yangu yakapate kujibiwa, lazima jambo la kwanza unyenyekevu, nijinyenyekeze mbele zake Mwenyezi Mungu. Neno linasema ya kwamba, na tena anasema ya kwamba na kuniomba na kutafuta uso wangu. Baada ya kujinyenyekesha, mtumishi wa Mungu kunalo haja ya kumuomba Mungu na kutafuta uso wake Bwana. Mungu anafurahishwa anapoona mpendwa wake amejinyenyekesha, anaomba na kutafuta uso wake Bwana. Ukitazama mahali hapa ambapo Suleimani alijenga ni mahali ambapo ni patakatifu, na wakati ule ambao ninainuka, wakati ule ambao unainuka na kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, ukiwa mahali pale patakatifu, Mungu anahitaji uwe mnyenyekevu. Mungu anahitaji ukamuombe na hata zaidi ukatafute uso wake. Ndio maana anasema ya kwamba na pia kuziacha njia zao mbaya. Hii ni njia ya kutubu katika maombi, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ataweza kusikia maombi ya mwenye dhambi. Ni kweli inahitajika kwako wewe mpendwa, ili ukaweze kutubu dhambi zako. Kama unataka maombi yako akapate kujibiwa, kama unataka kuona kazi ya maombi yako, ni lazima ukaweze kutubu katika maombi yako. Ni lazima ukaweze kutambua matendo yako maovu ambayo umetenda mbele zake Mwenyezi Mungu, ili Mungu akaweze kukusamehe, ili Mungu akaweze kukutakasa, ili Mungu akaweze hata kuyasikia maombi yako. Kuna haja ya kujitakasa mbele zake Mwenyezi Mungu, na ndio sababu Mungu aliambia kwa Suleimani, kama mtu yeyote atakayeniomba na ataka nisikie maombi yake, lazima aache njia zake mbaya. Kama ni mawazo yako mabaya, kama ni mienendo yako mibaya, kama na hata ni fikra zako mbaya, inabidi ukaweze kukiri makosa yako, ili Bwana akaweze kuyasikia maombi yako, ili maombi yako akapate kufanya kazi. Lazima mpendwa ukaweze kutubu dhambi zako. Na ndivyo Mungu anasema ya kwamba kama mtu ataweza kutubu na kuja kumtafuta uso wake, ataweza kuponya nchi. Unaona, katika nchi ambayo tunaishi, katika ulimwengu ambao tuko, kama tutaweza kutubu makosa yetu. Unaona hapo Suleimani anaambiwa na Mungu, Kama watu watatubu na kuziacha njia zao mbaya, na mimi Mungu kwa maana ni mwaminifu, maombi yao nitayasikia, nitaweza kuponya nchi yao, nitaweza kuponya mahali walipo, kwa maana ni mimi Mungu ambaye ninaweza kufanya haya mambo yote. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka uelewe ya kwamba kama utaomba, kama utakabidhi mahitaji yako mbele ya Mwenyezi Mungu, yale mambo ambayo ni magumu kwako, Bwana ataenda kuyaondoa. Bwana ataenda kuyaponya na utaweza kukaa katika amani. Kwa maana Mungu anatazama, anaona kama leo naomba ni kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, ninaomba na kuweka na maombi yangu mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza kuyasikia maombi yangu kama nitaweza kutubu mbele zake, kama nitaweza kutubu dhambi hata za Wakenya wenzangu, kama nitatubu hata dhambi za wenzangu, maombi Mungu ataweza kusikia yale maombi ambayo nitaenda kumwomba kulingana na haja zangu ambazo nimeenda kumkabidhi Mungu Mwenyezi Mungu, Mungu wangu. Tunaambiwa kwamba now this repentance would involve throwing away idol gods and committing themselves to be obedient and follow God's ways. Ni kweli katika kule kutubu kwangu kama Mkristo, katika kule kutubu kwako kama mtu wa Mungu, Mungu ataweza kusikia maombi yangu, lakini ni vyema nikatupe mbali na yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu ili akaweze kusikia maombi yangu, kwa maana anahitaji mtu ambaye ni obedient. God in our prayers, God needs somebody who is obedient, who obeys his laws, mtu ambaye anatii sheria zake Mungu. Mungu anahitaji hayo. Now, this morning, we are confronted with many problems in our society today. Tumekumbana na mambo magumu sana katika ulimwengu ambao tunaishi. Ukitazama, tunao shida, our economy is not favoring us. Our leadership maybe it is not favoring us. The pandemics and whatever things are happening in the country today, they are not favoring us. Na tunataka kuelewa ya kwamba it is not about the economy, it is not about the leadership, it is not about the pandemic, the things that are happening today, but it is about our prayers before the Lord. Kama tutaweza kujongea mbele zake Mwenyezi Mungu na kumkabidhi mahitaji haya, kumkabidhi kilio chetu, kumkabidhi mambo yetu, Mungu ataweza kusikia na ataweza kuponya nchi yetu. Ni kweli ekonomi yetu ya Kenya labda tunasema ya kwamba ni mbaya, lakini nakuambia ya kwamba tulilia Mungu katika wakati huu tuko. Mungu anaona uongozi wetu, Mungu anaona viongozi wetu, anaweza kuwafikia. Ni muda tu ambao unakuja kuisha, ni wakati mchache katika haya mashida ambayo tunaona, lakini tukisimama katika maombi, mpendwa mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo, hakika Mungu ataweza kusikia maombi yetu, maombi yetu yatasikika. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo inatuambia kwamba tuombe na Mungu atasikia maombi yetu, tubishe na tutafunguliwa, tumtafute Bwana na tutamuona. Je, umejaribu kumtafuta Bwana? Umejaribu kumwomba Bwana? Umejaribu kumlilia Mungu akakosa kusikia? Tunaposimama katika mahali patakatifu kila siku na kumlilia Bwana na kumpea mahitaji yetu, maombi yetu Bwana atasikia. Kwa maana anauliza, anasema ya kwamba kama mimi Baba ninaweza kuwapea na hata ndege wa angani walio ambao hawafanyi kazi, je, ni vipi kwenu ambao mko katika, niliwaumba katika mfano wangu, ni vipi kwenu ambao mnajua kufanya kazi na mikono yenu? Ni zaidi. Tujue ya kwamba katika maombi yetu Bwana ataweza kuyasikia. Bwana ataweza kuwasikia kilio chetu. Bwana ataweza kusikia na ataweza kuona machozi yetu, na hakika Mungu atatusikia. Tunaambiwa kwamba in such times many people propose different intervention, but we as strangers, tujue kwamba sisi ni wageni katika ulimwengu huu. Tunashawishiwa kwamba asubuhi ya leo sisi kama wasafiri tunastahili kujua ya kwamba we have resolution given to us in the word of God. We have real solution given to us in the word of God. Neno la Bwana linatuambia kwamba tuombe, tuungame dhambi zetu, na hakika Mungu aliye juu mbinguni atasikia kilio chetu. That is the solution that the Bible has given us today. Tumepewa solution katika neno la Bwana.
Tusimame na neno la Bwana. Tuelewe ya kwamba kama tutaweza kusimama, kama tutaweza kukubali, hakika neno la Bwana liko na jawabu ni kwa ajili ya matatizo yetu ambayo tunayapitia. Tunaambiwa ya kwamba, ama tunakumbushwa sisi kama wasafiri katika ulimwengu huu, we are reminded that at such times we need able as we seek the face of God by repenting and turning away from our sins. Tunapomtafuta Mungu, Mungu anapendezwa sana na moyo ambao unatubu. Kwa maana maombi yako kama unataka yajibiwe, tubu makosa yako na utembee karibu na Mungu na uenende na neno la Bwana jinsi linavyosema, kwa maana Mungu anafurahishwa na hayo. Katika hii safari tukubali ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Tukubali ya kwamba Mungu atatembea pamoja nasi. Tukubali ya kwamba Mungu atanena pamoja nasi, bali tukaweze kutubu dhambi zetu. Kama Suleimani, maombi yetu Bwana atayasikia na ataweza kuponya nchi yetu, ataweza kuponya familia zetu, ataweza kuponya hata maisha yetu, ataweza kuponya na hata future yetu ijayo, kwa maana ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Tumtafute Bwana kwa mioyo safi, tumtafute Bwana kwa moyo ambao ni mkamilifu, na hakika Bwana ataweza kuyasikia maombi yako. Bwana ataweza kuisikia na hata kilio chako, na ataweza kuenenda pamoja nawe katika safari hii ya maombi, kama utaweza kuwa karibu na yeye. Bwana atusaidie sana. Bwana akaweze kusimama nasi. Bwana akaweze kuenenda nasi katika hii safari. Na siku ya leo Bwana akaweze kuyasikia maombi yako ambayo utaenda kuyaomba siku ya leo. Bwana akubariki na alibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mkuu. Umeongea nasi katika neno lako asubuhi ya leo ya kwamba tukajua ya kwamba maombi yanafanya kazi. Lakini Bwana, kuna mambo ambayo unahitaji tukayafanye. Unahitaji tukangeuke na njia zetu mbaya. Unahitaji tukautafute uso wako. Unahitaji Bwana tukawe na unyenyekevu. Unahitaji Bwana tukakupe mahitaji yetu kwa ukamilifu. E Mungu, tunaomba katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo ambaye ametazama na kusikia neno lako, Mungu ishe milele anapoenda kuomba, akinyenyekea kwako, akikulilia wewe Bwana na kutafuta uso wako, Bwana ninaomba ukatufikie mahitaji yake, kutana mahitaji ya mpendwa mtazamaji na ukaweze kumfikia kwa njia ambayo ni ya maajabu. Bariki neno lako na acha siku ya leo ikapate kuwa ya baraka, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina.
Maombi hufanya kazi. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Solomoni mtumishi wa Mungu akaweza kuambiwa ya kwamba kama watu wangu ambao huitanishwa na jina langu wataweza kunyenyekea mbele zangu, wataweza kutafuta uso wangu, wataweza kujirudi na waache kutenda mabaya, hakika nitaweza kuwasikia na nitaweza kuponya nchi yao. Mpendwa mtazamaji, Mungu yuko tayari kusikia, maana maombi hufanya kazi. Omba lolote lile ambalo unalihitaji kutoka kwake, naye yuko tayari, mbora tu ukaweze kujirudi na uweze hata kuomba msamaha, uweze kunyenyekea mbele zake, naye yuko tayari. Macho yake yanakutazama, sikio lake, yani yuko alert kabisa kusikiliza maombi yako, mahitaji yako, na hakika kwa wakati wake ataweza kukujibu na utaweza kuona ukuu wake. Ninaamini na kujua ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo na utaweza kuendelea na kutafakari hilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo. Pia kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ningeweza kutoa rambirambi zetu kwa familia ya Kenon Kioko ambaye aliweza kuachwa na Mrs. wake ambaye ni Pastor Priscilla Kiilu. Tunasema ya kwamba kwa familia yote na kwa ABC kwa jumla, Mungu akaweze kuwafariji, Mungu aweze kutufariji, na Mungu ailaze roho ya mama yetu mahali pema peponi. Barikiweni na muwe na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Bye bye.